Tanzania na sisi tunakuwa ni wepesi sana wa kusahau. Hivi Humphrey Polepole huyu wa leo wa baada ya kukatiwa mirija na rais wake na mwenyekiti wake alikuwa wapi wakati nchi hii inachezewa kwenye mfumo ya kiuchaguzi na mtangulizi wa huyu anayeondoka madarakani leo? Si alikuwa kwenye serikali ile ile? Si Humphrey Polepole huyu huyu aliyekuwa akifurahia namna ambavyo demokrasia ya nchi hii inachezewa inakanyagwa? Si Humphrey Polepole huyu huyu ambaye alikuwa akipiga makofi mpaka tumemuona kwenye ofisi za serikali akicheza na kunengua miziki ya Kikongomani akifurahia namna Tanzania inavyoumizwa na utawala wa mtangulizi wa Mheshimiwa Samia? Si alikuwa Humphrey Polepole huyu huyu? Humphrey Polepole huyu huyu ambaye miaka yote baada ya kupata uteuzi wa Mheshimiwa Magufuli na akabadilika sura yake na akaanza kuisema hata hiyo Chadema ambayo sasa hivi wanachadema wanaendelea eti kuona Humphrey Polepole ni kama mkombozi wao, wanaendelea kumchukulia kama malaika aliyeokoka kutoka kwenye kisiwa si cha aina gani. Humphrey Polepole huyu huyu ambaye amelifikisha, yani kati ya watu ambao walitakiwa nchi hii wasiaminiwe hata mara moja kwenye ofisi yoyote ile ya umma, mmoja wapo ni Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye amesababisha kuchezewa kwa chaguzi za nchi hii toka utawala wa hayati Magufuli. Wao ndio wamesababisha nchi yetu mpaka leo tunalia kilio si cha no reform no election, wakati hatujajiandaa kwenye hayo mambo ya no reform no election. Wenzetu wanaandaa tuhuma, wanawadaa wa Tanzania kwamba watazuia uchaguzi, na wakati huo uwezo wa Tanzania hawana. Mimi ninawaomba Watanzania tuwe na vichwa vyepesi vya kukumbuka, tuwe tunatunza kumbukumbu, tusimwangalie mwana CCM baada ya kupigwa bakora aliyopigwa leo yeye kama bakora ile ile waliokuwa wanawapiga wao, waliokuwa wanaitumia kuwapiga wapinzani wao kipindi hajafikiwa yeye, tukamuona kama ni malaika fulani anatoka ulimwengu mwingine. Humphrey Polepole maslahi yamekatika na serikali hii. Humphrey Polepole ameona hana nafasi tena kwenye serikali hii, kwa hiyo anaamua sasa hivi kwenda kwenye mfumo huu aliouamua yeye. Lakini Watanzania tunawahakikishia CHAUMMA sio tawi la CCM, CHAUMMA sio tawi la dola. CHAUMMA ni chama cha upinzani kama ambavyo vilikuwa vyama vingine vya upinzani kama chama kikuu cha upinzani kilichokuwepo Chadema. CHAUMMA, Humphrey Polepole, ukiona kwanza Humphrey Polepole anaanza kutaja ACT, anaanza ukitaja CHAUMMA, anaanza kutaja sijui na ujue hivyo vyama vina nguvu vya kupambana na serikali. Ujue hivyo vyama vina nguvu vya kuitoa serikali ya CCM madarakani. Sasa ni chama gani au ni serikali ipi ambayo inaweza ikaenda kuisapoti au kumpa msaada chama B ili waje wawafurushe kwenye hayo madaraka? Kwa hiyo Humphrey Polepole aache kuwadanganya Watanzania. Yeye akili tu kwamba nafasi yake kwa sasa haipo tena kwenye hiyo serikali. Aache sasa kutafutiza visababu vya kutafuta huruma kutoka kwa Watanzania. Nafasi yake imepita, muda wake umepita, atafute shughuli nyingine ya kufanya. Sio lazima aendelee kuwa mwanasiasa. Tuliwaona kina Dr. Slaa wakishindana na Chadema miaka ile, wakasema tunaenda kuwa nini maconsultant, tunaenda kuwa washauri kuanzia sasa. Lakini mwisho wa siku waliishia wapi? Siasa za ulaghai hazinaga muda mrefu. Siasa za uongo hazinaga muda mrefu. Kwa hiyo Humphrey Polepole kama anasema CHAUMMA ni chama cha ni CCMB, hizo lugha tumezisikia sana. Walizisema toka Chadema, walimsema mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe kwamba ni tawi la CCM, anatumika, amekula asali, amefanya nini, lakini watu wale wale waliomshutumu Mbowe ndio wale wale leo wanaanza kumuita Mbowe arudi waweze kusaidizana nao kwenye majukumu ya kisiasa huko Chadema.